Mimi nashukuru kwa siku ya leo kwa kuweza kupata mkutano kama huu wa security ambayo inatusaidia sana, na naona tutaweza enda mbele sana na tutasonga kwa maisha, maana tukiwa na security mambo yote itakuwa mzuri. Yale mimi nimeamkia kuzungumzia, waziri wetu, yale nimeamka kuzungumzia ni mambo ya security kama sekta ya bodaboda, kwa sababu hiyo ndio serikali ndogo ambayo tuko nayo, na kuna mambo ambayo inatusumbua kama wakati wa maandamano. Ukijaribu kuangalia maandamano, vijana wetu kweli ni wa bodaboda katika kaunti zote, lakini wanatoka kaunti zingine kuja kaunti yetu. So ningependa tu hiyo iweze kuangaliwa, ndio hiyo maandamano isiwahi fanyika tena. Kitu la pili ni mambo na security, wizi wa pikipiki. Ukiangalia upande wa Loitoktok, kuna njia hapo inapitishwa pikipiki za kuibiwa, ambayo hizo pikipiki zikiibiwa zinaingizwa Tanzania na tunashindwa kufuata. Na ningependa tu kuomba security team yetu, wakati tunawatafuta mshughulike na sisi na mtuhudumie. Maana last week kuna ile iliibiwa ikapitishwa upande ya Namanga, tukafuatilia na tukakosa usaidizi kabisa, mpaka hiyo pikipiki ikaenda na ikaenda ikatolewa ile tracker. Tungependa mtusaidie. Nikipitia kwa upande wa bunge wetu, kuna hii mambo ya hizi kampuni ambayo zinasaidia vijana. Kweli imesaidia vijana wengi sana, lakini ukiangalia malipo hizo pikipiki iko juu sana, rate iko juu sana, kwa sababu tunalipa ni kama unanunua gari. Ukiangalia unaekelea 30,000 kwa siku unalipa 550 kwa mwaka, kwa mwaka mbili, maana unafaa ulipe mwaka mbili, unalipa 430,000 na kitu. So tungeomba tu hiyo, sababu si gari tunanunua, wabunge wetu hiyo muangalie sana, maana vijana wetu wataumia, vijana wetu hawataweza tena, na wakitoka tu kwa sekta ya bodaboda, obvious wizi itaingia Kenya, kwa sababu hiyo sekta imesaidia sana. Hizo pikipiki zipunguza hiyo mambo, heri hata iachwe, ndio vijana wetu tujue vile Mungu atawasaidia kwa njia zingine, sababu kampuni zimeingia na zimeharibu market. Mimi nashukuru, na la mwisho, waziri wetu, niko na barua hapa ambayo imetoka kwa ofisi ya Sacco, wamesema tu nikufikishie kwa heshima yako, ndio ujue kitu iko ndani, mimi sijajua, ndio Mungu akubariki. Asante.
Dakika moja kaende msikae kama huyo, eh? Dakika moja. Omae.
Asante sana County Commissioner. Lakini kidogo umetubagua sisi watu wa Loitoktok, so tunaomba utupatie muda. Asante sana Bwana Waziri, IG Kanja, wabunge wetu Memusi, mbunge wangu Parashina, mbunge wetu Maimai na ma MCAs wetu. Yangu tu ni kushukuru sana kwa sababu ya waziri wetu kuwa leo hapa Kajiado. Hii ni platform ambaye haijawahi patikana, na hii tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Ruto kwa sababu yeye ndiye ametupatia hii nafasi. Jambo la kwanza mimi ningependa kusema kwamba leo sisi tumetoka Loitoktok saa 9 ya usiku, na mahali tumepita, barabara ambayo tumepita ya Mashuru, hiyo barabara hakuna. Mheshimiwa Maimai ambaye yuko hapa, tunaomba tu tuangalie hiyo barabara. Hiyo barabara ni mbaya na tunaomba tu tuangalie hiyo barabara. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa security ya county, sisi tungependa kushukuru the county security team ikiongozwa na CC wetu, ikiongozwa na sub counties, DCCs ambao wetu yuko hapa, DCC wetu Bwana Tanui, wanafanya kazi nzuri. Yale mambo ambayo wametaja hapa, tungependa tu muwachukulie kwa maanani. Jambo la pili ambayo ningependa kusema, sisi watu wa Kajiado tunashukuru Mheshimiwa Rais, na sisi ni watu wa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya Amboseli National Park transfer. Amboseli National Park, Mheshimiwa Governor wetu, na tunashukuru Deputy Governor ambaye yuko hapa, tumekuwa tukipigania pamoja na wabunge wetu, Lakini Mheshimiwa Rais amekuja amekubali, ametupatia Amboseli. Tunasema asanti na umwambie sisi kura yetu ni yake. Sisi tutampatia kura 100 kwa 100. Jambo la pili, ningependa kushukuru kwa sababu hata ya Njukini Ilasit Road ambayo Mheshimiwa Parashina wetu amekuwa akipigania, na sasa hiyo barabara imeanza kutengenezwa. Kwa hivyo tunasema asante kwa Mheshimiwa Rais. Jambo la pili ni construction of markets, masoko ambayo inatengenezwa na hii serikali Njukini, upande za Rombo, Kimana na Ilasit. Tunasema asante kwa sababu ya Mheshimiwa Rais. Jambo la pili na la mwisho ni state appointments. Saa hii sisi tuko ndani ya hii serikali, tumeona tuko na maofisa wakubwa ambao wamewekwa hii serikali na Mheshimiwa Ruto. Kama kwa Kenya Forest tuko na Lemarkoko, Alex Lemarkoko. Hakuna Masai amewahi kuchukua hiyo nafasi. State House Controller Katoo Ole Metito yuko pale kwa State House. Iko Pareno ambaye ako kwa PS, kwa AG. Tumwambie Mheshimiwa Rais, sisi kama Wamasai, jamii ya Wamasai tuko nyuma yake. Na ya mwisho kabisa ni mambo ya nyumba kumi. Kuna ile policy ambayo ilitengenezwa ili nyumba kumi na wazee wa komiti ya amani ambayo walisimama hapa, baba yangu alisimama hapa. Na ni vizuri Mheshimiwa Waziri watambue hao watu kwa sababu ndio wanasaidia hao machifu wetu. Machifu wetu wanafanya kazi nzuri, lakini bila wazee kuweza pia kuwa compensated, hakuna mahali wataenda na watavunjika moyo. Tunashukuru sana IG Kanja kwa sababu ya maofisa wako OCS kutoka Loitoktok, wametufanyia kazi nzuri. Ile tu ambaye tungependa kuomba ni kwa wanasiasa waache kuleta maandamano Kajiado, kwa sababu sisi Wamasai hatujui mambo ya maandamano, hata hatutaki mambo ya maandamano, hatutaki. Tunataka sehemu kama Kitengela ibaki na amani. Kama kuna wale wanasiasa maana wako na hata wengine hata wako leo hapa, wao ndio wanaleta furugu katika kaunti yetu. Hatutaki furugu. Hii kaunti ni amani. Tuko na makabila zote hapa Kajiado, lakini saa hii kuna chachu ambayo imeingia, mambo ya Wamunyoro, mambo sijui ya nini.
Malizia mzee, malizia, malizia, malizia.
Sisi hatutaki hiyo biashara. Asante sana.
Asante. Dakika moja tafadhali, dakika moja. Nitakata mtu. Dakika moja. 1 minute.
Okay, asante sana. Okay, asante sana. Mheshimiwa Waziri, ya kwanza bila uoga. Kwa security personnel wetu tunawaunga mkono. Fanya kazi yako kwa bidii, fanya kwa haki, lakini usikae mpaka unaona mtu anakuja na kisu anakukata mkono mara ya kwanza, na una bunduki na unaongojea mpaka mkono uende chini, ati isemekane ati wewe ni mzuri. Hiyo hatutakubali.
Nikimaliza hayo, wacha niseme moja. Yale yote yamesemwa na hao security officers, kama unaweza tekeleza leo, tekeleza. Yale unaweza tekeleza kesho, tekeleza. Ile tu mimi ningeomba namalizia, lakini wacha niseme tu moja. Nina kitu moja naonanga, ma chiefs, ma assistant chiefs. Mimi sijawahi ona ofisa anakaa kwa station moja miaka 30 hajawahi songa, unakuwa irrelevant. Ikiwezekana tafuta sheria kidogo, wao wanaweza zunguka kidogo tu hata within the location. At least wa test ile station inakuwaje. Huwezi kukaa tu, angalau enda hata kama ni assistant chief wa Isenya, enda Ngirigiri, songa kidogo, enda hii ingine, angalau ionekane unaweza fanya. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, sisi kama wazee, hii mambo ya uchaguzi ya machifu utuhusishe, tafuta sheria iwe kwa ile panel kuna wazee. Maana unaona hawa machiefs, ule mtu ambaye ni final say ni politician. Na unaona kabla hujaenda kwa interview unaenda kwa mjumbe wako, na kama wewe sio wa hiyo mrengo hutapata. Na that one compromise the quality of our chiefs. Wacha professionalism ifanye kazi. Kama unastahili, hata kama wewe sio wa hiyo mrengo, wacha upate. La mwisho nikimalizia, wale watu ambaye wanakuja kufanya fujo kwa hii kaunti, hiyo tunasema hatutaki, na sisi tutajilinda. Mungiki waulizwe wako wapi? Wananchi ndio walimaliza, na tunajua jinsi ya kumaliza hawa watu ambao wanaleta uhalifu tukishikana na nyinyi. Kwa hiyo machache, asante.
Wazee wameongea sana. Kainde dakika moja, sababu wazee wanaongea sana, nitapea mama wawili waweze kuongea. Kindly. Dakika moja. Dakika moja.
Bwana Mheshimiwa Waziri, Deputy Governor, waheshimiwa wetu, kina Memusi na Pash na viongozi wote wa serikali mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaomba tu waziri, kwa sababu County Commissioner amesema ni dakika moja na tangu hapa hakuna mama amesimama. So ninaomba tu tupatiwe dakika 3 ama 3.5, kwa sababu ni wakati yetu ambayo tunafaa kuongea. So tunataka tu ya kwanza nataka kuambia karibu sana waziri katika kaunti yetu na tunakupenda. Ya pili, upeleke salamu kwa mheshimiwa wetu, rais wetu ambaye tunampenda. Tunashukuru kwa sababu ya kikao hiki, mwambia kwamba tumemsalimia. Mambo mengi imeongewa hapa, tunashukuru kwa sababu ya mpaka ya Amboseli kurudi kwetu, tunasema asante. Tunashukuru pia kwa sababu ya SHA. Katika Kenya mzima, Kajiado County ndio tumeongoza kukata SHA. Lakini niko na ombi moja kupitia hiyo SHA. Mheshimiwa wetu ambaye waziri wetu, ninajua unaenda kukaa na waziri wengine. Tulikuwa tunakata SHA, iko wamama wajane, iko watu ambao hawajiwezi, na tulikuwa tunalipa kwa mwezi kidogo kidogo, lakini ilikuja kubadilishwa ikawekwa kwa year, ambayo sasa iko mama mjane ambaye hawezi lipa kwa mwaka mzima. Ninaomba hiyo iende irekebishwe kidogo, iteremke wale wamama ambaye hajiwezi ama ule mtu hajiwezi aweze kulipa hiyo SHA, aweze kupata matibabu popote ile. Lingine mheshimiwa, niko na ombi. Katika pale tulitoka Kajiado South, wamama wawili tu Ambayo ndio machief huko. Na ndio unaona hata hapa, hata tukiambiwa wasimame tuko wachache sana. Ninaomba kwa sababu umeongea pale mbele ukasema ya kwamba mko na sub county nyingi ambayo itafunguliwa, tuko na location. Ni ukweli kwa mtu ameongea akasema ya kwamba si rahisi mtu kupata chief kwa sababu utapitia mwanasiasa. Ninaomba tuko na wasichana ambao wamesoma, wamefika pahali ambao hata hawa wanaweza kuwa machifu. Na ninaomba hata wale wadogo ambayo wako ndani ya chief, kama iko promotion, hawa ndio wa kwanza kupatiwa promotion. Ninashukuru kwa sababu pia ma ACC wetu ambayo tuko na hao, ambayo ni vijana na wasichana. Wakati hawa wanapatiwa promotion kwenda kuwa DCC, naye hawa machifu wetu apandishwe cheo kuwa nini? ACC. La pili ambayo mheshimiwa naomba, wakati polisi wanaandikwa ama askari wa prison, kwa ukweli iko hawapati kazi kwa sababu ya pesa kuongana, na hatuna hiyo uwezo. Na kwa sababu leo mkubwa wa polisi ako hapa wa Kenya mzima, ninaomba kwa sababu labda mwezi wa 10 itaenda kwa hiyo kuajiriwa, itakuwaje sisi wamama ambaye kabisa iweze kuchukuliwa maanani? Kama juzi wakati watu wa forest walichukuliwa, mheshimiwa, imagine forest mzima, na tuko na forest pale Loitoktok ambaye tunalinda, hakuna mfanyakazi hata moja wa Loitoktok aliochukuliwa. Ni kusema kwamba watoto wetu hawajasoma, sio wamesoma. Ninaomba kwamba wakati watu wanachukuliwa, iangaliwe ile pale ground pale ambayo wanachukuliwa, watoto wetu wapate nafasi. Waziri, nanyamaza kwa sababu nataka unisikize. Unajua tu tunajuana na mimi na wewe, labda unijui, lakini mimi nakujua vizuri sana.
Mama, muda imeisha, dakika 3 imeenda.
Ninaomba tu ya kwamba wakati inachukuliwa wale watoto wa hiyo area waangaliwe, isiwe ni watu wengine. Niliongea juu ya forest ya kwamba watoto walichukuliwa na hakuna hata moja wetu wa Loitoktok aliochukuliwa forest, na ambayo tuko na watu ambaye anaweza kuwa forest pahali pale. Mheshimiwa wetu tunakushukuru. Iko mtu aliongea juu ya university. Naomba tu mheshimiwa, hebu imagine hatuna university Kajiado County na tuko na shamba, na saa hii iko watu ambao wananyakua hizi mashamba za serikali na kaa tu ovyo ovyo. Naomba tu ya kwamba ufikishia rais, yeye ndio mwenyewe alikuja pahali pale, ya kwamba aje atuhakikishia kwamba tumepata university, watoto wetu waweze kupata, wasiende, waache kwenda Machakos.
Elizabeth, Elizabeth.
La mwisho, iko hiyo ofisi ambayo inaitwa NPP, LP, ambayo tunaendanga Machakos, ama ukienda kustaki ama mali yako ukilalamika juu ya mali ya mzee wako, tunaenda Machakos ama tunaenda wapi? Nakuru. Bwana, sisi Kajiado hatuna. Sisi tunaenda makaunti zingine. Hata sisi tunaomba hiyo ofisi tupate angaa ofisi ambayo tunaweza kulalamikia mali ya wetu, mali ya wazee wetu iweze kurudi, ama mali ya jamii yetu iweze kurudi. Na mambo ya mashamba, makesi ya mashamba, unakuta shamba, mama amelalamika juu ya shamba, ile kesi itamaliza karibu miaka 5, ama kustaki kifo inaenda zaidi ya miaka 10. Mbona sisi huyu mama mwingine hata hajawahi kwenda shule, ataendelea aje ama atapata haki ya mume wake namna gani? Mungu akubariki, na nasema tena ubarikiwe na karibu. Na zaidi ya yote ninaomba mheshimiwa, Ukinipa nafasi appointment ya wamama watano tu, niko na mambo ambayo naweza kuambia mengi, si hii ambayo hii kamera inaniangalia. Mungu akubariki sana.
To appreciate mama ingawa amekaa sana.
Asante.
Bwana Waziri, kwa heshima yako, mi nimetoka Elang'ata West, ninaitwa Mary Likama. Yangu ni ya kwamba sisi kama watu wa Elang'ata West, shida ile tuko naye ni gari ya DCC. Maana mi nafanya na kurescue watoto, lakini ninapokimbilia hapo ninakosa kitu ya kwenda kurescue wale watoto na wanapitia katika hali ngumu ya maisha. So chenye ninataka kukuomba siku ya leo, ninaomba upate kupatia ACC gari apate kutusaidia kama wamama wa Elang'ata West. Ingine ni barabara. Wamama wanazalia njiani kwa sababu ya barabara mbovu. Wanakosa kufika hospitali kwa wakati inayofaa kulingana na barabara vile ilivyo. So ninataka kuambia kwamba utushughulikie kwa barabara, tuone vile ambayo maisha yetu itaenda mzuri kama wamama. Ingine ni ya kwamba nataka kukuambia umfikishie Bwana Rais. Amuongezee Lea pesa ndiposa economy kwa wamama ipate kuja juu. Saa hii mahali ambayo Lea ametutoa, ametusongesha. Lakini kwa sababu ya ile ukosefu ya kutopata fedha ya kutosha, ndiposa unaona bado tuko chini kama wamama. Ninashukuru sana, Mungu akubariki.
Asante mama. Unaongea tu point moja ya pili unamalizia. Kindly.
Waziri wetu, mbunge wetu tunampenda sana, Deputy Governor. Mimi nitaongea
Enda next to point mama.
nitaongea kwa niaba ya kina mama. Sisi wamama tunasema asante sana kututembelea hapa Kajiado.
Youth ameongea.
Wamama tuna shida mingi sana kwa upande wa mashamba vile imesemwa, na sitarudia manake wa kwanza wamesema.
Lakini ni kama amechenga.
Mimi kama activist ya watoto tuna shida sana sababu watoto wameharibika wengi sana. Ukiona hao wenye wameenda kwa mabarabara ni wale wamekunywa pombe, wamekaa kama wamechisika. Pale kwetu Oloililai Bisil tungependa kama tungewekewa rehabilitation center sababu ya wale watoto wamereform. Tunataka wale watoto ambao wanataka kureform waende pale, tujengewe mahali ya hao kuwekwa pale mpaka wa reform kabisa. Manake ni watoto ambao utaona wako na degree, wamesoma, lakini pombe iliwaharibu. Tunaomba pale watu wale wenye wanasimamia na ICADA waangalie license. License at least ipandishwe juu, wao watoto wakose kukunywa pombe. Manake sisi wamama tumeumia kwa upande ya pombe. Tena waziri wetu, mkiwa na mbunge wetu Mheshimiwa Memusi, pale Oloililai tuko na uwanja ya police station. Manake pale police station yetu iko mbali sana. Tunatumia pikipiki wakati tumepata shida pale kwa maduka, ukikimbia unatumia shilingi 200 kwenda police station. Nashukuru wale watu walitenga uwanja, manake tuko na uwanja ya kuwekewa police station. Tukiwekewa hiyo tutashukuru sana na tunakuambia karibu sana Kajiado, uangalie kina mama na uangalie kabisa hiyo SHA, manake SHA inaumiza wajane sana.
Asante mama, asante mama. Asante mama. Pigia mama makofi. Makofi kwa mama.
Tunataka kulipa kama mwezi mwezi mwezi. Na tunashukuru wachifu wetu, mtafanya kazi vizuri. Nilikuwa nataka kuwaombea mpate pikipiki, especially wale wa mama machifu, manake wamerescue watoto. Watoto siku hizi hakuna FGM, imeisha hapa, imepungua kabisa. Manake zamani ulikuwa unasikia mtoto mdogo amepeanwa, mtoto mdogo ametairi, siku hizi hakuna mheshimiwa. Na karibu sana.
Asante, asante sana mama, asante sana. Point moja tu unakaa chini. Kindly. Because tuko wengi.
Mheshimiwa CS, Deputy Governor, Mheshimiwa Memusi, Mheshimiwa Pash, Mheshimiwa Maimai na viongozi, amjambo.
Enda tu kwa point without protocols. Kwa point. Mzee enda kwa point.
Nitachukua nafasi hii kwa majina, ninaitwa William Kasio, Vice Chairman wa Council of Elders. Vile vile mimi ndio chairman wa Kitengela, pahali ambayo labda nikisema pameoza, Kidogo pameoza sababu ya maandamano. Bwana CS, wacha nishukuru security team na polisi wote wa Jamhuri ya Kenya na machief. Inji bila security sio inji. Hata ingawa mumerushiwa makombora kusemekana nyinyi ni watu wabaya, kongole kwa kazi yenu ambao mnalinda taifa la Kenya. Nilikuwa na mambo ambayo ningelipenda nizungumzie mbele ya CS. Lakini kitambo akuje, wacha niseme haya. Nataka niwaombe wananchi, Kenya ni nchi ambayo ni ya maana. Kenya ni mama yangu, Kenya ni baba yangu, na ni pahali ambao panastahili heshima. Nataka niwaombe wananchi, kitambo kidogo sisi tulipokuwa vijana tulikuwa tunaongeleshwa, kuonyeshwa kitu mbaya na kitu cha maana. Hawa vijana nataka wanisikize tafadhali, na ninataka niwaombe, ukichoma Kenya kwa siku moja, hata wewe kesho utakuwa kiongozi ambao unahitajikana katika Jamhuri la Kenya. Ukiharibu amani Kenya, natumai hata nawe pia utakuwa pahali panafaa katika Kenya. Nataka niwaombe machifu, na ninawaomba kwa heshima, hata ingawa labda mumedharauliwa na nyinyi machifu, mjaribu kuweka mabarasa yale ambayo ilikuwa inalete vijana ama jamii zote kwa njia ya heshima. Kwa nini nisema namna hiyo?
Asante mzee, wamesikia, wamesikia, wamesikia.
Kwa nini nisema namna hiyo, Bwana CS?
Pigia mzee makofi. Asante sana.
Sasa hivi chief anapoita mkutano, kuna wale wanaenda kukunywa pombe
Asante sana. Bishop Omai, kindly utaongea, utaongea.
na kuna mkutano ya chief mahali pale. Chief akiita mkutano, kuna wale wanaenda kukula muguka pale na kuna mkutano ya chief pale.
Wewe manake ni dakika moja, ngojea tu utakuwa next.
Je, nchi itaendelea pale pazuri ama inaendelea kupasuka?
Asante mzee. Asante mzee.
Nikimalizia Bwana County Commissioner sir, nataka nikuombe ya kwamba bila kuwapatia security support, kusema ya kwamba nyinyi ni watu waungwana, mtaendelea kudharauliwa sana. Na ninataka niseme hivi, Kitengela pahali ambao nimetoka, sisi ni wapenda amani, lakini watu wa kutoka sehemu nyingine, Mlolongo na Nairobi na Kayole, wamekuwa wakija pale wanapiga mali yetu mawe, mpaka wanashika ng'ombe zetu mikia kwa lami, wanaingia ndani ya slaughterhouse na hakuna kitu chake ambayo ilikuwa imewachwa mahali pale.
Kaendelee kusikia kama hii mzee.
Tunataka tuwaombe.
Huyu mzee ameongea sana.
Mimi kama chama, mimi ni mpenda amani, lakini pahali ambayo hiyo kazi imefika, tunataka tuwaombe wakome mahali pale na waendelee na kazi yao na watuachie kaunti yetu tubaki na amani na utelezi wetu.
Maybe kusalimia CS. Sema majina yako alafu na point. Mzee, asante sana. Asante sana. Asante sana mzee.
Asante, Mungu na awabariki.
Asante sana. Asante sana. Bishop Omai, dakika moja kindly. Dakika moja, one point.
Chief Guest CS, I'm Bishop Dr.
Usirudie ile kitu umeongea.
Henry Omai from Kajiado North, a member of the Peace Committee in the county, and also a member of the Alternative Justice System, sir, solving land disputes in this county. One, I speak as a clergy. CS, I will request all the things that have been spoken here. If you could actually, in your wisdom, cooperate with the clergy, many of them are professionals in different spaces. We can make your work so easy. The things that have been spoken about our officers who go through stress, we can put a lot of input so that we make sure our officers who are our brothers, they don't strain. We have the expertise that we can bring on board. Lastly, how I pray that we bring on board our young people, tulete vijana wetu pamoja, tuanze kuzungumza na wao, kwa sababu vijana ndio the greatest population in this country. Tukiwaleta pamoja, Tuwaonyeshe ya kwamba this country belongs to them and they are the future leaders, wasiichome. It is important for us, parenting is important. We have to take care of our children. Now, Deputy Governor, hao vijana wamesemekana wanakunywa pombe na kuvuta vitu. Pale Kajiado North kuko na stadium imekaa ikalala, hakuna kile kimefanyika. Na Ole Kasasi, if those facilities can be worked on, sir, then we can engage our young people into sports. Even we can make sure they are able to bless you, na upeleke salamu kwa rais na umwambie ya kwamba aendelee kujenga makanisa nyingi, kwa sababu pia CS wewe ni mtoto wa bishop. That's why tunakupenda sana na wewe ni mkarimu. Asanteni.
Asante Bishop.
Waziri wetu, all protocols observed. Kwa majina naitwa Emily na mimi ni mkaaji wa hapa. Mimi nina mambo mawili peke yake. Ya kwanza ni kwamba sisi Kajiado tunashukuru sana tuko na amani. Na amani yetu inasababishwa na watu kukaa pamoja kwa umoja. Na ile amani yetu imetaka kutingizwa kidogo, yenye tumesikia ni encroachers kutoka Mlolongo na Nairobi. Tunaomba ya kwamba mtuangalilie hiyo mipaka sana, maana hatutaki watu wakisumbuka wasumbue amani yetu sisi hapa Kajiado. Ya pili ni kwamba tuko na shida ya watu wa scrap metals. Saa hizi tunapokaa tunaogopa sana, maana unaamka asubuhi hauna gate. Gate imeenda na wenye wananunua hizi scrap wako hapa karibu na sisi tu, na tungependa ya kwamba wachukuliwe hatua kali sana. Hata saa hii kiwanja yetu stadium haina waya, imechukuliwa na watu hao wezi wa scrap metals. Ningeomba ya kwamba tuangaliliwe, manake tunaogopa hata sufuria zetu zinaenda, sahani zimeenda, vikombe imeenda. Jamani, si tuangalie hiyo mahali. Jambo lingine waziri, ningependa kuongelelea ni
CS Murkomen, DG wetu, waheshimiwa Memusi, Mamai, Parashina na MCAs na viongozi wa usalama wote na wananchi wenzangu, machiefs, hamjambo. Kwa leo niko na furaha kubwa sana kuweza kuwakilisha walemavu katika jukwaa kama hii, na ningependa kwanza nikurudishie waziri shukrani kubwa sana kama mwakilishi wa walemavu Kajiado, kwa sababu sio jambo rahisi na sio kawaida sisi kupatiwa nafasi kwa jukwaa kama hii. Tunasema asante, na ningependa dakika moja niamshe wenzangu, tuko wengi na kwa sababu walemavu oe, wale wote wako hapa simameni tafadhalini, tuweze kushukuru waziri wetu. Walemavu in the house. Yes. Kwa hiyo waziri nasema asante, na pia ningependa Bwana DC, ningependa tu kuomba radhi kwa sababu sisi huwa afterthought.
County Commissioner.
Hata hii kupata hii nafasi ni mimi nimejitafutia, hamukuniandika kwa list na nimetoka all the way from Magadi. This is very sad, waziri, na I am here to say As a person with disability, it's not a privilege, it is our right also. Please let us be inclusive as much as possible in all platforms as persons with disability. As an advocate of persons with disability right, from Magadi Ward, from Kajiado North, Kajiado West, I advocate for our rights. And here I am as a woman with disability. We have that person amekuwa mentioned na everybody here, Lorgali. Na hii ni mara ya pili nimetaka kuongea wakati tulikuwa na PS sikupatiwa nafasi. Leo niko hapa. Mimi kama mlemavu niko na huzuni nyingi sana. Nasononeka. Magadi siwezi fanya activities zangu kama mwanamke mlemavu nikijua Lorgali atanitokea wapi. Huyo rapist atanitokea wapi? Kwa hiyo sisi kama watu wenye tuna advocate for our rights, tungependa sana IG na waziri hapa muweze kutusaidia. Kwanza huyo mtu akuwe arrested. Kama Magadi na Lang'ata West ni a verge county, sub county.
Asante Mama Halima.
No,
Amesikia because ilikuwa imerudiwa tena.
Niruhusu tu niongee kama wale wengine, hata kama ni dakika 5, I have my right to talk, Bwana DC. Thank you so much. Na si kwa kupigana, naomba kwa unyenyekevu. Sisi kama walemavu tunaomba kwanza huyo Lorgali, kwa sababu Kajiado West ni county yenye ni kubwa sana. Kama ameshindwa kushikwa, tunaweza kupatiwa sniffer dogs, chopper zenye zitakuwa standby akikuwa spotted, ili na personnel officers wa polisi waweze kuwa wengi kusearch huyo mtu. One person cannot make the whole sub-county fear and live in fear and threats as an advocate for our rights. And also, Bwana Waziri, mimi leo nasimama hapa. Bwana IG, tuko na police stations zote zetu country mzima. Saa hizi siongei kuhusu Kajiado. Ningependa kwa ofisi saa zile tunakuja kuripoti our shida zetu kama walemavu. Kama advocate of gender-based violence on persons with disability, saa zile tuna report, tukuwe na column yenye inaandika PWD case, ili tukicollect data zetu kuweza kuona tutasaidika vipi kama wamama wanaodhulumiwa kijinsia, tuweze kujua ni ngapi, cases ngapi zimekuwa reported. Tukienda station tunaambiwa hatujawahi waona, na we report. Mimi ni survivor wa GBV, na mimi nikisimama hapa nikiripoti, wakati niliripoti sijawahi ulizwa we ni mlemavu, na haijawahi andikwa, kumaanisha hatutawahi pata hiyo data saa zile tuko kwa maisha yetu ya hatari. Ya mwisho, mimi natoka Magadi Ward, na Magadi Ward ni wewe ulikuwa waziri wa barabara, na leo ni kwa unyenyekevu, sisi watu wa Magadi barabara ni challenge sana kwetu, na najua waziri, kwa uwezo wako unaweza kutufikishia hiyo ujumbe ili tuweze tukapata nini, tukapata hiyo nafasi ya kutengenezewa barabara. Ya mwisho, ningependa inclusivity kama waziri uweze kuemphasize hawa machiefs wetu wote, ma ACCs na all protocol observes waweze kutujumuisha kwa hizi platforms, kwa sababu tukienda kuitisha hizi nafasi inakuwa ni kama tuna gombani, tunaitisha nafasi zetu. Leo tukitoka hapa, na mimi kama advocate wa persons with disability, penda tuweze kuona hata chief mashinani akiwa na baraza ameniweka nikuwe na kipao mbele ya kuongea, sio mimi nimeenda kumuomba ama nikimuomba niambiwe kama saa hii dakika moja, kwa sababu we also have issues and we are human beings. That is a human right. And if you don't give me that, you are violating my rights as a human being. Yes. Thank you so much. Na waziri, mimi kama mtetezi wa haki ya kina mama walemavu, Ninaomba tafadhali ututafutie siku yetu ya walemavu ili tuweze kuongea ama Halim niambiwe nikuje hapa kujiombea, tukae na wewe tukueleze changamoto zetu kama walemavu, hata kama sio wa Kajiado, wa Kenya. Thank you so much. God bless you. Na sisi Waislamu tumesema tunapenda rais. Mimi nilisimama kiti ya Women Representative Kajiado kutoka jamii ya walemavu, na pia hatupendi maandamano. Tunasema Kajiado tunataka peaceful. Thank you so much. Maandamano ni right yetu, lakini sio ya vita. Thank you.
Asante, pigia Mama Halima makofi. Sawa sawa. Bwana Waziri, utatusamehe, sisi watu wa Kajiado tunapenda maneno, lakini sisi tunaangwana bado. So nitaomba nyinyi wote tusimame ndio tuweze kukaribisha Bwana Waziri ndiye aweze ku address some one two issues.
Haya,
Asante, asante Bwana Waziri.
wapi sound? Hello? Hey, improve on your sound. Haya, tuinue mkono hivi hivi. Haya, twende this side. Haya, turudi this other one. Haya, tushike chini kidogo. Haya, juu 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 juu. Haya, tuketi kidogo tu, tutamaliza saa hii. Haya, congratulations kwa mazungumzo mazuri. Nakubaliana na mama mwenye amemalizia kwamba all categories zilifaa kuongea kwanza: business, youth, women, persons with disabilities, religious organizations, wazee, alafu sasa kuchangia wale wote. So that was an oversight, mama. It was an oversight on our part and I apologize on behalf of our team. Kwanza ningependa kusema asanteni sana kwa maoni mazuri sana and very very incisive points. Number two, poleni kila mtu angeongea leo. Nimeona kulikuwa ni bado watu wengi wangefaa kuongea, na hii inaashiria tu kwamba chiefs na assistant chiefs wenye wako hapa na county commissioners, ACCs, hii inaashiria kwamba Wakenya wanataka vikao ya kueleza mambo yao kwa serikali. This is yani, so meaning mkienda ground, create time for them. Muite baraza ya nyumbani na msikize watu. Si lazima muongeleshe hawa, msikize na kurecord na kutuma na kusema hii ni ya hii ministry, hii ni ya hii ministry, hii ni ya barabara, hii ni ya wapi, hii ni ya nini. It's important to give, nyinyi ndio sura ya serikali kwa mashinani. It's good to create time to listen to the views of the people and to send them. In fact, hata wale wanasema tusikize vijana, hakuna njia ingine ya kusikiza vijana ni kuita baraza kama hii, na kuwasikiza na kuchukua maoni yao, alafu tujaribu kutekeleza. And this is also a good lesson for us as even political leaders. Mkono ile mkono, alafu tunawaongelesha. It's also important sisi tuende baraza ya nyumbani na tusikize tu watu, sikiza na kurecord na kuagree, sema ni shule leo, ni wapi, ni wapi. This is ni kusikizana hivi ndio itaweza kutupeleka mbele. Ndiposa tuko na jukwaa la usalama, yeah? Kiini yake zaidi ni kusikiza, na tumerekodi ile mmesema, na tutajaribu kila liwezekanavyo. All the time when I come here, when I come for any baraza like this, nimepata mambo ya barabara, napata za health, I make sure that before nilale nimeenda WhatsApp group ya cabinet, niambie kila minister kazi yake ilikuwa ni gani, watu walisema nini, fuatilia hii kwa Kajiado, fuatilia hii. Kwa mfano sasa nikifika, nimeambia watu wenye wanapiga picha wapige picha hii shule vizuri, ile roof yake ni ya asbestos. So nikifika natumia Waziri Ogamba, nimwambie tafuta pesa uende ung'oe asbestos kwa Olkejuado High School. Si namna hiyo? Hiyo ndio uzuri ya kutembea na kuenda kusikiza watu kwa mambo mashinani. Sio yote lazima ifanywe na wizara yangu. Sisi tuko na kitu inaitwa collective responsibility ya ukifanyia kazi serikali unafaa kusikiza mambo yote yenye wananchi wanakuambia, sio tu yenye inahusu kwa wizara yako.
Na ujaribu kusaidia rais kuhakikisha mambo ambayo yana affect wananchi yanaweza kushughulikiwa. Kabla sijajibu yale mmesema kwa ufupi, alafu nipatie viongozi wetu, alafu tumalize. Mimi ningependa kusema kwanza yangu kidogo kwamba kweli mmesema yenu mingi, lakini mwacheni niseme yangu also kidogo. Kwanza, tuko hapa kama security team ya Kajiado yote. Sisi ndio viongozi ya mambo ya usalama kwa Kajiado. Ukweli ama sio kweli? Watu wa Kajiado saa hizi wakiwa Magadi, karibu Lake Natron huko, na wakiwa huko Oloitoktok, ile kona ya Amboseli, kutoka Namanga mpaka pale Kitengela mpaka Ngong, wanajua serikali iko headquarters. Na wanajua, si ni kweli namna hiyo? Na wanajua shida zetu zote, ile imetusumbua kila wakati inaisha leo. So sisi ni watu wakubwa sana. Ukiwa assistant chief, chief, OCS, wewe ni mtu mkubwa, ACC. So kabla hatujasema mambo yetu ya welfare, ya gari, ya nini, ya nini, ya promotion, ya salary, ya mambo hii yote, kwanza tuko hapa kama wafanyikazi wa serikali kwa sababu tulitafuta hii kazi. Tulienda interview, tulienda recruitment, na siku yenye tulikuwa tunatafuta tulisema tuko tayari kutumikia wananchi. Kuna chief ama assistant chief ameandikwa mwaka jana hapa ama miaka 2 iliyopita, chief, assistant chief kunao recently? Na hata kama ni moja tu. Simameni. Simameni tu. Okay, very good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Very good. Wangapi bado hawajapata salary? 1, 2, 3, 4. Very good. Ketini. Nyinyi mliandikwa juzi juzi. Mlikuwa mnajua chief hana ofisi. Chief ako na pesa kidogo ya administration ya inaitwa nini, AIE. Chief ana motorbike, lakini bado mliapply kazi ya chief. Ukweli ama si kweli? Na hata mlisumbua. Saa yote unatafuta mbunge, unatafuta DCC, unatafuta county commissioner, unamwambia mimi niko tayari kutumikia wananchi. Unaambiwa hakuna motorbike, unasema nitakanyaka mguu kila kona. You know? I am ready to serve. Hawa askari wote hawa hakuna mwenye ameandikwa juzi, because kufikia OCS umefanya kazi miaka mingi. Lakini siku ya recruitment hawa walikuwa wanasema nikipata tu hii chance, niko tayari kwenda Mandera, niko tayari kwenda Ileret, niko tayari kwenda Kibish na kutumikia taifa langu. Na alikuwa anajua salary ni kidogo. Unamwambia hii kazi ni salary kidogo, anasema hapana, sio salary, I want to serve my country. Sasa saa hizi wakati mtu ameingia ndani anaanza kusema hakuna gari, hakuna motorbike, hakuna ofisi, tunasukumwa mbali, tunafanyishwa kazi, hakuna police station. So kitu ya kwanza tusisahau, tuliomba kazi na tulijua ni kazi gani, na tulijitolea kwamba tutafanyia Wakenya kazi. So the first thing you must know in your heart is that you are called to serve. Please serve the people of Kenya. Serve with all your heart. Before you give all these other excuses, remember that there are other people who are dying the way you are dying that time to get an opportunity to serve. And you must do everything humanly possible in the most difficult circumstance to innovate, to be creative, but eventually the job must be done. That's why ule OCPD ule wa Ngong huko, ule wa Kajiado West, alianza na kusema the work must be done and it will be done. Alafu sasa akasema kuna mashida. Asante. Nilifikiria atamalizia speech yake hapo, akasema haya. Akasema I have 8 issues of concern. That is the spirit. You must first know that after all these things I have said, kitu ya kwanza kazi inafanywa, inafanyika, Na lazima kuwe na success. So that then the people who are depending on us. Yesterday tulikuwa na Mheshimiwa Ole Kaparo akasema kuna verse kwa Biblia inamsumbua. Inasema yule ako na mingi anaongezewa, na yule ako na kidogo ananyang'anywa, hata hiyo kidogo inapewa mwenye ako na mingi. So nikamwambia, nikaona imemchanganya, na kwa sababu nilienda Sunday school nikasema wacha nimueleze hiyo, na nataka niwaeleze nyinyi pia hapa. Unajua the parable of the talent inasema kuna mtu alipewa tano, talanta tano, mwingine tatu, mwingine moja. Ule wa tano na mwenye alimpatia na the boss akaenda safari. Aliporudi ule wa tano amemultiply yake mara mbili. Akaambia, "Well done. I will give you to lead double what you used to lead. Kama wewe ulikuwa ACC, sasa wewe utakuwa county nini, utakuwa DCC." Haya, wa pili akapewa tatu. Akaambiwa alikuwa assistant chief, akatumia yake, alikuwa chief akatumia yake vizuri, amepandishwa amekuwa ACC. Lakini kuna mmoja alipewa kamoja kama vile elder ama ilikuwa ni assistant chief. Akasema huyu mtu anataka tu kubenefit kwa mahali ambayo hata hajaacha. Huyu mtu anataka vitu ya bure, mimi siwezi fanya chochote, hii talanta yake nikalie. When the man, the owner of the talents alipofika, akachukua ile talanta moja, akasema afadhali kuongezea ule wa tano because aliongeza kuwa 10 kuliko huyu mtu anakaa hapa anasema sina gari, sina motorbike, hakuna AIE na hakuna kitu anafanya. Anasema ng'oa hii, wacha tukatie tuongezee ule mwenye anaweza kutumia yake. Umenielewa? So it's important. And I tell even young people, even very young people, I tell them. My first job nilipewa internship after having two master's degrees. Nikaingizwa kwa job ingine. So nikakuja, nilikuwa nimekuja na kiburi kidogo, nikasema master's degree mbili ya law. Si nikiingia tu mahali popote nitapewa job. Nikaenda interview hapa nikakosa. Nikaenda ingine nikakosa. One day a friend of mine akaniambia, kuja, niko na job lakini hailipi sana. Inalipa tu 20,000. Kuja nikupatie. Nikaingia pale nikafanya hiyo. Na akaniambia fanya tu kwa roho yote. Na usiangalie hata wewe ni nani. Nilikuwa nafanya junior to people who are, I was nimesoma sana lakini nilikuwa nafanya kazi ya chini huko. Because I did it so well, in 3 months ilikuwa imefika 50,000. In 6 months I was earning 600,000, 200,000. And after that nikataka kutoka. Nilikuwa naambiwa no, no, nilipembelezwa niongezewe ndio nibaki. So I always tell young people, if you become faithful with the little, it give all. And people know. Tukitembea like this unasikia watu wanasema, unaona hiyo OCS? Waziri, huyu OCS? Ambia IG apromote hii mtu. Na mkipromote abaki hapa. Akuwe OCPD lakini abaki hapa. Because people can tell the job you are doing, that you are doing from your heart. So there's a blessing that comes also by you doing this job. Number two, we have to know that we have a challenge. The biggest challenge to service delivery is corruption. Na unajua corruption kwa watu wengi wanafikiria ni ile EACC imeinvestigate, mtu ameiba billions of money, there is a sijui nini. Uh-uh. Corruption tu ni hii, tumeweka roadblocks kutoka Namanga mpaka Athi River, and in all those roadblocks bangi inapita, adulterated alcohol inapita, ile charcoal imechomwa inapita. So watu wanajiuliza, hii bangi inapita, hii adulterated alcohol inapita, hii mambo ya charcoal inapita, kwa nini? Why do we have all these roadblocks? Haya, tuko na traffic police, na mtu akiwekwa kwa traffic hataki kukuwa transferred, anataka tu kubaki pale kwa traffic. Many of the complaints IG anapata ni kusema na these MPs, oh, kuna mtu yangu anaomba alikuwa traffic pale Bisil, ametolewa kwa roadblock, Anataka tu kurudi roadblock. Hata upewe promotion akuja anasema sitaki promotion, narudi kwa barabara. So tumeulizana, hii mtu hataki kutoka barabara, ni nini hii iko hii barabara? Kumbe anangojea bodaboda, ako kwa payroll. Bodaboda akimaliza siku, hata kama ametengeneza 500 shillings, lazima alipe yeye 300. So watu kwa local hapo wanasikia mbaya, wanasema serikali ni mbaya, imeibia watu, it's very corrupt government. Chiefs. Chief kabla hajasainia mtu hata kitu, hata recommendation letter tu ya kusema mtu anatoka hapo, hata ya kitu ya succession, anasema lete ya kalamu, hii shamba ni kubwa sana, lete kitu ya kalamu. So you see, sasa wananchi wanasema hii serikali ya Ruto ni mbaya sana. Unauliza ni mbaya kwa nini? Corruption iko juu. Machiefs wanabeba pesa, sijui polisi wanachukua hongo, lakini Ruto ako huko Nairobi hata hajui pesa imechukuliwa hapa. Lakini raia anaona hakuna kona ingine, ni ballot paper tu ndio inaweza kutana na huyu mtu. So we need, if we are going to change our country, ni sisi wenye tuko hapa. Na unajua we are advantage because we are cross-cutting. Sisi ndio tunafanya enforcement. So then other ministries, if you are clean as a DCI officer hapa, then you can arrest wale watu wa lands wanafanya fraud because you have the power to arrest them. If you are clean as a police officer here, unaweza mwaga chang'aa yenye inapikwa kwa sababu wewe uchukui pesa kwa mama bima. So this is something that we must deal with. And I have reports. There are some people hata pengine wako hapa, wako kwa report ya security. Nasemekana hapa Mashuru hapa na hii border ya kwenda Tanzania, wewe ndio una facilitate bangi. Wewe una facilitate illegal immigrants, trafficking ya persons. So we have said, if we find you doing these things, we will not transfer you. The IG will fire you as you go through processes yenye inafanyika huko. If you are a chief or assistant chief, unahama ukiendanga. Alafu uende ufanye kesi yako usonge. In any case, watu wengine wengi wataandikwa kazi hapa. So if we don't clean our ministry, we will continue being ranked the most corrupt ministry. Kwa sababu ya ile mambo tunafanya kwa ground hapa. Please, let each one of us go and take our job seriously. And let me say this. Hakuna crime inafanyika. Let me put it even more graphically. Hakuna pombe haramu inauzwa kwa any place in Kenya kama OCS hajashikana na chief kuhakikisha hiyo pombe inauzwa kwa hiyo area. Hakuna. Hakuna. Kwani inauzwa kwa mass? Kwani chief, kuna chief ajui nini inaendelea kwa location yake? Kama chief ajui, huyo mtu hafai kuwa chief. Na chiefs mnajua kila kitu, msidanganye. Mnajua kila kitu. Ukiuliza chief saa hizi nani alilala wapi? Wanajua nani alilala wapi na alitoka saa ngapi kwa ile village, kwa ile location yake. Hiyo ni ukweli. Hata chief ukiuliza hii mtoto ya nani, anasema mtoto ni ya nani, lakini nani anafikiria ni yake. Ni chiefs ndio wanajua. Kama nyinyi mnajua hiyo mambo yote inakuja kuwa bangi na pombe, si mnajua penye nani anaendelesha hiyo maneno? Let us go back to our locations and let us help our people. The advantage ya kuwa chief mwenye anatoka mahali fulani, umezaliwa hapo, is that those are your people and that is where you will retire. You need to be patriotic enough to serve your people well. And that's why watu wengi wamesema hapa, we want chiefs wakuwe objective. Na hiring ya chiefs ikuwe objective. Shida yenye tuko nayo siku hizi, mheshimiwa anakuja, anajua ako na elections. Anajua akishachukua chief, hiyo location kura imeshakuja. Because chief atampangia. So mheshimiwa anakufa akiomba chief mwenye atapewa, anakuja kutusumbua huko Nairobi. Mimi nataka ACC, I mean DC, County Commissioner. Kazi yenu ya kurecommend nani ndio chief mzuri, usijali. Wewe hata kama ni number 3, ukora imefanywa ikawekwa imefika number 3.
We niambie tu, mheshimiwa anataka number 1, lakini number 3 ndio atasaidia wananchi. Tutajua vile tutafanya hiyo ukarabati ikuje huyo number 3. Si all the 3 have qualified. Lakini tukifanyia siasa mambo ya chiefs na assistant chiefs, nchi itakuja kupotea. What will happen kama mbunge ameshindwa? Akishindwa kwa hiyo elections, what will happen? Let's get the chiefs objectively. Na waziri akitoka, kama waziri atakuwa kupick chiefs kwa Kenya, na wakati atatoka, what will happen to those chiefs? Loyalty should not be on individual. Afadhali hata wale wazee walisema hapa, consult na sisi na consult na wananchi, tuchukue chiefs ambao itasaidia wananchi wafanye kazi yenye wananchi wanataka. Tusitumie waziri mwenye ako ofisi siku hiyo, ama tutumie PS mwenye ako siku hiyo, ama tutumie mbunge mwenye ako siku hiyo. Let us be objective in getting the right chiefs. Na hiyo umesikia county commissioner plus the deputy county commissioners, let's recommend people for posterity. Wewe huwezi kuwa deputy county commissioner forever hapo. Recommend watu wenye watasaidia hao wananchi, wananchi wafurahi, ndio wananchi pia watajivunia kwamba wamepiga kura kwa wananchi. Najua mpigi hiyo makofi, hata kama najua most of the senior chiefs hapa walikuja vizuri. Ama mlikuja na wanasiasa? Lakini haijalishi, hata kama ulipitia mlango ya mbele ama nyuma ama dirisha, wewe ni chief sasa. Fuata maneno yenye nilianza na mambo ya chief. Ile maneno nilisema hapo awali ya kutumikia watu. Unaweza ingia hata mbunge akusaidie, lakini umwambie sasa serikali inataka twende namna hii, lazima tuende kwa njia hiyo. Na sijasema ati wabunge are not objective. 80% they are objective, 20% wanachunga kura. So lazima tu balance hiyo 20% ya siasa. Hata mimi nilikuwa senator, nikiambiwa tafuta mtu and I know hiyo kona nimezama, nitatafuta mtu mzuri alafu niambie si nimekusaidia unisaidie sasa, nimemaliza yako maliza yangu. So it is important to know that politics, there is nothing called objectivity kwa politics. Politics is about interest and partial interest, and we must be able to protect our own people. Now, kuna maneno mengi mmesema hapa yenye mnataka nijibu. Nitajibu tu kidogo in summary. Kwanza nitaanza na mambo yote yanayohusikana na welfare. Welfare yenu, kuna mambo yenye niliwaambia ishafanywa na kuna yenye isitafanywa. Kwa maaskari wetu, we have agreed we want to build police stations. It's embarrassing. 60% and above of the police stations ni ya colonial time. Colonial. Mimi nilikuwa naambia my friends kina Memusi earlier tulipokutana huko. Mimi nilikuwa Senator Elgeyo Marakwet for 10 years. Lakini sikuwa najua police station iko aje. Nikakuwa waziri 2 years, sikuenda hata kutembelea any police station. Nilipokuwa waziri wa interior ndio macho yangu ikafunguka. Nilienda police station juzi Sunday ya next ward kwa kaunti yangu. Nilishangaa. Room mbili ilijengwa colonial time. Room moja ni ya OCS, room ya pili ni chief's office. Kwa sababu hakuna mahali pa kuweka suspects, wameweka kachuma kwa chief's office hapo chini, wakapigilia chini na kuweka cement. Unaona ile chuma ya yani hooked imewekwa hapo. Wakipata mahabusu au suspect wanakuja kufungia hapo. Chief ana sign papers, lakini kuna kesho usiku chief akienda sasa inakuwa proper cell mpaka kesho. I was very embarrassed. Kaenda ingine next door ni ambao nikajaribu kuuliza IG yake, kumbe hata ya IG ni hivyo. Nikakumbuka nikauliza DIG wa polisi akanitumia yake huko Chepterwai, huko ni police station ya 1960. Nikauliza, so mpaka jana juzi niliwaambia IG itisha picha yote ya police stations kwa Kenya. OCS, mlipata signal? Mshapata? Mmepiga picha? Msipige picha mzuri, piga hiyo tu vile iko. Piga all those police stations tunataka tupate. Tumekubaliana lazima tutafute pesa in the next 2 years, half of the police stations must be built afresh. Ikuwe properly. IG tayari amedesign.
So tuko sasa na police station mzuri, iko na cells karibu tano. Iko na cell ya women wakubwa na women wasichana wadogo, male wakubwa na vijana wadogo. Alafu iko na ingine ya transgender nawekwa hapo. Ha? Transgender ni nini? Ni kama nyinyi hamjui hata, lakini iwekwe kwa design iko hapo. Yeah? Alafu sasa hiyo sasa police station itakuwa ni station yenye iko na respect ya human rights ama namna gani? Ofisi ya records, ofisi ya OCS, ofisi ya DCI, ikuwa dignified place. Rais ametupatia 17,000 houses ya police. Hiyo itajengwa na housing. We are looking also for the resources to make sure that we build police station. We should be at, in the next 5 years, all police stations should be modern na ni mambo ambayo yenye inaleta dignity. It's embarrassing. Hata county zilikuja juzi 2012 iko na sub county offices kila mahali. Sasa mimi najiuliza, hata OCS akifanya kazi hapo sana najiuliza, hii serikali inaniambia nichunge sijui building kubwa hapa, tumejenga dam hapa, tumejenga hapa electricity sijui what, tumejenga, lakini police station ni ya 1958. Unakaa hivi unaongojea ni kama itaanguka hata roof. Ingine ina leak, inguje inafanya nini? Leteni hizo mapicha, I know what to do with those pictures. I must show all these leaders ndio waweke pesa kwa police stations ya Kenya mzima. Na mimi pia nimeamua tu nichange ya harambee kidogo na marafiki yangu niende nijenge yangu ya nyumbani nikingojea hii budget yenye tunatafuta nijengange. So Memusi, Mamai, wewe Parashina, tembelea police station yako. Huwezi jua, unaweza retire uende nyumbani, alafu ukora ifanyike around hapo. Unajua sasa wewe ndio utakuwa na mali kidogo kidogo kidogo, wewe ndio utaibiwa nini nini. So kama hakuna police station ya kupeleka mtu cell, unataabika kwa your own retirement, na pengine utakosea kidogo, utawekwa cell, utafika huko hiyo cell hata hakuna mahali pa kukaa. Na bado mko siasa, huwezi jua Parashina vile unaongea ongea sana, serikali ingine inaweza kuja ikuweke cell. Afadhali cell yako ikuwe ni ile mzuri. Kwanza wale wana incite watu hapa, nataka nione wakienda cell karibuni, nitasema wapelekwe cell yao huko karibu na nyumbani, wenye wanaleta ukora. Kwa hivyo, let me say this, we must build good police stations. Hiyo that is I wanted to emphasize, and we are beginning now to make sure that we build good police stations.